Tunakukimbilia wewe Mungu wetu, tunakukimbilia wewe Bwana majeshi. Likoroboshandarababasika koramakatarabakuya, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe Jehova Jire, umenena nasi mchana Mungu wetu. Jehova, tujitengeneze, tuwe tayari kwa ajili ya kutumika na wewe Bwana. Tupe kibali Bwana, tunaitisha kibali chako Mungu wetu, tunaomba kibali chako Mungu wetu. Nikokosaka Hosana, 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 Hosana. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kuweza kwenda kula tena. Haleluya! Mpo tayari? Mpo tayari? Tunamkaribisha mama aweze kumkaribisha mtumishi wa Bwana. Tusimame.
Na Mungu wetu kwa ajili ya huduma ya kimadhabahu tunaiweka mikononi mwako sasa. Wana wako na binti zako tumeinamisha vichwa mbele zako, maana yake tunahitaji kukusikia wewe tu Bwana. Onekana Mungu wetu, tuhudumie katika uwepo wako. Tunanyamaza kimya, wewe uzungumze. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimerudi tena niwasalimu kwa jina la Yesu. Ni akina nani wako kwenye kongamano hili? Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema kusimama mbele yako tena. Haleluya. Asante Mama Askofu kwa kunipa nafasi tena, barikiwa. Nafikiri kwamba tutaendelea pale tulipoachia, tutaendelea kufundisha neno la Mungu. Ninapokufundisha na pia naendelea kujifundisha. Haleluya. Unapobarikiwa na mimi nibarikiwe. Lakini kabla sijaendelea, kuna kitu kinatekenya moyo wangu. Haleluya. Naomba uniruhusu, naomba uniruhusu. Kuna kitu kinanisumbua. Haleluya. Haleluya. Wakati tuko kwenye maombi, unapokuwa naomba hapo, mimi nikamwambia Bwana, ninajimimina kwako, maana tumekuja, Bwana ametutuma tusirudi tukaacha ukiwa vile ulivyo, si ni kweli? Tukirudi tuache umeponywa. Nataka nitumie lugha hii, lakini kama hautaipokea vizuri utaniwa radhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna mwanamke nimemwona akiwa katika hali ya hatari, akipitia mambo magumu. Wakati naendelea kuona hiyo picha ikawa inaniumiza. Na huyo mwanamke ako chini ya miaka 30 kwenda chini. Kama wewe miaka yako inaenda juu, sio wewe. Sawa? Huyo mwanamke tumbo lake limefungwa. Tuko pamoja? Tumbo lake limefanyaje? Maana ya kufungwa, Kiswahili kizuri, yeye ni tasa. Tuko pamoja? Tutakapokuwa tunaendelea na hili kongamano, kabla ya Jumapili mchana, takuwa Bwana amemfungua. Pigia Yesu makofi mazuri. Atakuwa amefunguliwa. Kama yuko mahali hapa, inua mkono wako namna hii. Na kama hayupo, atakuwa yupo ndani ya makanisa yenu. Inua mkono wako kama yupo katikati yetu. Chelewa chelewa, umepitwa na wakati.
Chelewa chelewa kwa kusita, malaika wa Bwana anaondoka, anapeleka ujumbe kwamba hayupo. Tuko pamoja? Na kama yupo, ningekuwa mimi ningesema Bwana umeniona. Ana akasema, moyo wangu na kushangilia Bwana, maana umesikia kilio changu na Bwana umenikumbuka. Bwana alimfungua ama kumfungua? Ana si alipata mtoto akaitwa Samueli. Yupo katikati yetu mtu wa namna hiyo. Simama kwa ujasiri wa Mwenyezi Mungu, Bwana atakukumbuka. Tuendelee na mkutano. Haleluya. Jina lako litukuzwe Jehova. Tuendelee mahali ambapo tulifika mchana. Tutaendelea na mafundisho yetu. Kwa wale ambao wameingia mchana wa leo, tunajifundisha jinsi ya mwanamke kuimarika ama kujiamini katika huduma, jinsi ya kusimama na kuifanya kazi ya Bwana. Yesu asifiwe. Tulimwona Debora, tukamwona Miriamu, tukatoka hapo tukakimbia, tukafika mahali tunataka tumwambie Mungu atusaidie, mwanamke awe huru. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke afunguliwe pale ambapo ananyanyaswa na kufungwa, awekwe huru. Wanawake wengi wanateseka katika maisha ya familia. Wanawake wengi wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya manyanyaso walionayo katika familia. Bwana atusaidie. Pala anataka kuwa na nguvu nimtumikie Bwana, lakini shetani anaingilia kwenye familia, anakamata yule mwanamke. Kwa hivyo nikasema asubuhi kwamba huyu mwanamke ili hawe huru, kwanza apewe heshima kama mwanamke, apewe heshima kama mwanamke. Kumpa mwanamke heshima, kuna mambo mengi ambayo mwanamke unakuta anayafanya katika familia. Pia katika kitabu cha Yeremia tukaona kwamba mwanamke anafanya rais wa nchi anapatikana kwa mwanamke. Kiongozi mkuu serikalini hupatikana kutoka kwa mwanamke, si ni kweli? Mhubiri mzuri anapatikana kwa mwanamke. Ndio maana tunasema kwamba Mungu atusaidie ili mwanamke apewe heshima kama mama wa familia. Jambo la pili, huyu mwanamke anapopewa heshima apewe kutambulika na watu wanaomzunguka. Kila mmoja mtambue ya kwamba huyu ni mwanamke. Huyu mwanamke nafasi yake ya mwanamke iwe huru, aachiliwe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya! Tuwaruhusu tutakapokuwa tumewaheshimu na tumewatambua, kuna vitu vitapatikana kwao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna gharama zile ambazo Kristo ametupa zimefifia na kudidimia kwa sababu ya mwanamke atatambulika. Haleluya. Zimedidimia kwa sababu mwanamke hatatambulika. Mwanamke yeye anaambiwa kaa utulie, unyamaze kimya, usizungumze. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhehebu mengi yanazingatia hayo maneno. Sasa mwanamke anakaa kimya, alikuwa na hamu hata ahubiri, hawezi kuhubiri maana ameambiwa kunyamaza. Mwanamke anahitaji amwimbie Mungu, lakini inambidi anyamaze, apeane kipaumbele kwa wanaume, maana wao ndio wameitwa na Mungu na wao ndio wanatambulika. Bwana atusaidie. Haleluya. Lakini hapa tukienda kuangalia Biblia, Yesu Kristo mwenyewe alipokuja duniani alikuja kuleta usawa kati ya mwanamke na mwanamume. Ukiangalia wakati Yesu anasulubishwa pale msalabani, wakati ilipofika saa 9 usiku, Biblia inasema kitambaa cha hekalu kikapasuka mara ngapi? Haleluya!
Kilipopasuka mara mbili, inamaanisha kwamba mambo yote na mila zote zinazomfunga mtu asifanye kazi ya Bwana zikawekwa huru. Haleluya! Kupitia mateso ya Yesu msalabani yakatufanya sisi sote tupatikane. Sasa tumepatikana kina mama, sisi tukae, tutulie, tuseme sisi ni viumbe dhaifu, tukae, tusifanye kile ambacho Bwana anataka tufanye. Ndio hivyo. Haleluya. Tusome Biblia sehemu ambayo inatuweka huru katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 14. Waefeso 2 mstari wa 14, na mwingine alifungulie Wagalatia 3:27. Soma mwenye amefika Waefeso 2 mstari wa 14.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Kwa maana Yesu Kristo ndiye amani yetu,
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
aliyetuponya sisi sote tulikuwa tumetenganishwa na shetani, akatuweka kuwa kitu,
akakibomoa kiambaza cha kati kilicho,
akakipomoa kile kiambaza ambacho kilikuwa kimetenganisha mtu, kimetuweka mbali na Kristo.
naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili,
Alipokwisha kuondoa ule uadui,
ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo,
zile sheria ambazo wengine wanashikilia mpaka leo,
ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja
akawafanya hao wawili kuwa kitu kimoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani,
ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja
akatupatanisha sisi pamoja na Mungu tukawa kitu kimoja kwa njia ya msalaba,
kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba,
akiisha kuufisha ule uadui.
akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali,
Sisi ambao tulikuwa mbali, Yesu akahubiri amani kwetu
na amani kwao wale waliokuwa karibu.
na wale waliokuwa karibu.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Sisi zote tumepata neema au njia ya kumkaribia Kristo.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji.
Achia hapo, asante. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimetoa mfano wa pazia la hekalu. Haleluya. Wakati Yesu anakaribia kufa, ile pazia likapasuka. Ikamaanisha kwamba vitu vyote vinavyotufunga, vile vitu tunavyovishikilia, zile mila tunazong'ang'ana nazo zilipomolewa na zikaharibiwa, tukawekwa huru kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine unakuta anang'ang'ania mila ya kwetu inasema mwanamke asihubiri, na anang'ang'ania ile mila, na ukimwambia simama uhubiri akakataa, anasema mila inakataa. Lakini Yesu Kristo alikuja kwa ajili yetu. Amesema kuna waliokuwa mbali, waliokuwa kule kwenye dhambi, walikuwa wamepotea huko, akaja kwa ajili yao. Na wale waliokuwa karibu akaja kwa ajili yao. Akatuunganisha sote hapa, akatuweka pamoja, akatuunganisha, akatukabidhi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Alipotukabidhi pale, ni kwamba tufanye kazi ya Bwana, tumtetee Kristo jinsi yeye alivyotupenda akatutetea sisi. Wapendwa, tulikuwa mbali, hakuna aliyekutwa karibu. Yule aliyekuwa karibu akutwe ita amezaliwa leo na akamjua Yesu leo, si ni kweli? Lakini wote tulikuwa mbali, tulikuwa tumepotea. Ukumbuke mahali Mungu alikutoa na utafakari ulipo leo, utakuta mpendwa, Mungu alitutoa mbali. Bwana asifiwe. Alitutoa mbali akiwa na kusudi na maisha yetu kwamba tumtumikie Bwana. Wewe mwanamke ambaye unaendelea kukaa, amka umtumikie Bwana. Amka ung'ang'anie nafasi yako. Tetea nafasi yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Usikae unasubiri unasema ya kwamba kesho utafanya. Wakati wa kuamka ni sasa hivi, na saa ya kusimama ni sasa hivi, maana huwezi kuijua kesho yako mpendwa. Haleluya! Unaweza ukasema kesho nitaamka, Kesho nitafanya hivi, lakini mpendwa, kesho ukaamka umelala. Haleluya! Ukawa utatimiza kusudi la Mungu katika maisha yako, ukaenda kuulizwa mbele ya kiti cha hukumu ya kwamba nilikuita, ukawa una sita. Kwa hivyo mwanamke uliopo mahali hapa, niomba ya kwamba simama ukamtumikie Bwana, usimame pasipo kuogopa. Tulichomwomba Mungu ni kwamba alitupa wanaume waliomcha Mungu, akatupa watumishi wa Bwana. Kama mume wako bado hajakombolewa, bado nafasi ipo, nafasi ipo ya wewe kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, mkomboe huyu mpendwa wangu, Bwana mkomboe, tuwe pamoja, tukutumikie pamoja. Lakini wapendwa, niwaambie sisi hapa leo, naona tumetoka huko mpaka hapa. Kama mume wako atakombolewa, huwezi kutumia kifua kwamba lazima mimi nimeokoka nitakwenda. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima roho ya unyenyekevu iwe ndani yetu wamama. Tunapokuwa na unyenyekevu, tunakuwa na utii. Tunapotii waume zetu, tunafikia wakati hapo tutasoma namna ya mwanamke anavyotii mwanaume. Tukitii waume zetu, hakuna jambo litashindikana kwa Mungu. Bwana atusaidie. Shida ni ile mwanamke kiwekwa kwenye uongozi. Si tumesema tunajifunza habari ya mwanamke akiwa kiongozi, yeye ni mchungaji wa eneo husika, yuko pale, ana mzee wa kanisa na nini, lakini anamwona mume wake kama atakombolewa, anaona ni kitu kisichoweza kumfaa. Bwana tusaidie. Anamwona kwamba hafai, maana yeye ni mchungaji, amepewa huduma, mwanaume atapewa huduma. Wewe ndio utafanya huyo mwanaume apewe huduma. Wewe ndio utafanya huyo mwanaume akombolewe. Wewe ndiye mama utakusanya familia yako iweke pamoja. Bwana atusaidie. Wewe ndio utafanya. Mimi nawaambia wapendwa, nikisimama nasemanga sina sababu ya kujisifu. Wakati mwingi napenda kuanguka chini na kulala kwenye mavumbi, maana alikonikuta Mungu ni mabaya. Namwambianga mume wangu kwamba niliitwa na Mungu kabla mume wangu hajaitwa, lakini ukija kanisani kwangu huwezi kufahamu. Bwana atusaidie. Kisha pale huwezi kuelewa. Nimempa kibao mbele mpaka akawekwa wakifu, nikamfurahia Mungu, nikasema kama mume wangu amesimama, tunamtumikia wote, mahali popote nitasimama, hata sitakuwa na vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamama wengine wapendwa, wanafanya hata waume zetu wafe katika dhambi. Bwana atusaidie. Mwanaume akiangalia matendo ulionayo, kaangalia tabia zako na wokovu wako, kama asifai kabisa, hata mimi niokoke. Haleluya. Katika kitabu cha Wafilipi, Timotheo, Tito, ile Tito 2 usisome. Haleluya. Biblia inasema kwamba tufundishe mafundisho yafaayo uzima. Si ni kweli? Na yale mafundisho ukisoma kwenda chini, Biblia inasema wanawake au wanawake wazee. Si tuna vijana na wazee hapa? Kujiona wanawake vijana. Maaskari wa Yesu angekuwa amesimama, ujiamini kama wewe ni kijana. Tuone wanawake wazee. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa wanawake wazee wawatie wanawake vijana nguvu, wawafundishe namna ambayo wataweza kuishi na waume zao, wawafundishe namna ya kufanya kazi nyumbani kwao, wasiamkie umbea asubuhi asubuhi kwenye milango ya watu, wafanye kazi nyumbani. Bwana asaidie. Wanaenda kisimani kupata maji, wameenda kwenye umbea. Wawafundishe namna ya kukaa nyumbani kwao, watunze watoto wao vizuri. Watoto wetu wanakuwa machokola mitaani kwa sababu hatujawatunza vizuri. Bwana atusaidie. Na ukumbuke ya kwamba utakuja kutoa hesabu. Bwana atusaidie. Wanawake wazee, msipowafundisha hawa mabinti na hawa wadogo, mtakuja kuulizwa na Mungu. Maana nyinyi mnapaswa kuwafundisha, kuwalea vizuri pale kanisani, wafundishe wawe na nidhamu, wawe na heshima katika familia zao. Wengine unakuta ameolewa ni mwanamke wa kijana, amevaa vimini, amebana matako mbele ya baba mkwe na mama mkwe, hana heshima. Ni nyinyi muwafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwafundishe.
Mimi ni mama mzee, maana nimepita 35. Haleluya. Sisi tuwafundishe ya kwamba hata kuna mavazi yanastahili kuingia katika nyumba ya Bwana. Kuna mavazi mengine hayafai na wala hayastahili. Mtu nakuta amekaa mgongo huko wazi, amesimama mbele za Bwana na mwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Tuwafundishe. Haleluya. Inaweza kuwa hawajui, inaweza hawajafahamu, lakini sisi tuwafundishe, tuwaambie watoto wetu tukae hivi, watoto wetu kaa hivi. Kwani pale nyumbani kwako, si wewe ndio unaandaa maisha ya nyumbani kwako, unaandaa chakula vizuri, unaandaa hivi, wanangu kaa tule, tufanye hivi. Si ni sisi tunafanya hivi? Kwa nini kwenye nyumba ya Mungu hatuwezi kufanya hivi? Tunaacha watoto wetu wanavaa masuruali kuja kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Eti nikaenda kuhubiri sehemu moja, nikaambiwa na mchungaji wa pale, ibada imeisha, ananiambia eti mama mtumishi, eti umeongea hata usisema. Hapana, niseme tupone. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuacha watoto wetu wanavaa suruali wanakuja kumwabudu Bwana. Wamebana, zimebanwa hapa chini, hata tako zimenyanyuka juu. Tunawafanya na wachungaji wanafanya dhambi ya uzinzi. Haleluya. Kama kwenu hapa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unafikiri umepana hiyo tako lako vizuri? Hata wanawake vijana na wazee pia wapo. Umelipana tako lako hilo vizuri, limenyanyuka hapa juu. Kwani mchungaji ataacha? Si hata kuhubiri akaangalia mke wangu, mbona yeye amevaa gauni mpaka chini? Sijawahi ona tako lake hilo. Leo hili nimeliona. Bwana Yesu asifiwe. Si sawa? Tunawaangusha watumishi wa Bwana. Tunawaangusha watumishi wa Bwana. Haleluya. Wafundishe wanawake vijana, na sisi pia tujifundishe. Haleluya. Tujue namna ya kukaa na kanisa, tujue namna ya kulilea kanisa, tujue namna ya kulitunza kanisa, maana kanisa ni familia ya Mungu, ni sawasawa na familia yako nyumbani. Laini familia iliyo sahihi, maana ina kila aina ya kila mtu. Unastahili ujue namna ya kuishi nayo. Bwana atusaidie. Haleluya. Wangapi wamechukia? Si ni ukweli? Mara ukasema kwamba si acha nisiwaumize, tuendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama wanawake tupo. Tupo. Tunavaa, umekuja kwenye ibada, umevaa suruali, umefunga kitenge, umevaa na kibodi cha hapa ndani. Haleluya. Nasema si nimefunga kitenge, hata heri ungetoa hicho kitenge ukavaa suruali yenyewe. Tuko pamoja. Watu wakaona ukweli, mama amevaa leo suruali. Jamani, wateule wa Mungu, kuna mavazi yanayostahili kwenye ibada na kuna mengine hayafai kwenye ibada. Tunaelewana? Mimi nimewahi kuona mwanaume barabarani anatembea kabisa, amebana hilo gauni lake anatembea. Tuachane na hawa ndugu zetu hawa wanaovaa mastora yao. Haleluya. Mwanaume kabisa mume wako amevaa gauni langu hili, ukutana na mchungaji pale njiani, anatembea anaenda kutembea. Kweli uliwahi kumwona? Ninyi mmerogwa na nani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Mmerogwa na nani? Na mavazi. Huo ni wa hapa duniani, wewe ufanye ni wa hapa. Lakini wa ufalme ametengwa na Mungu, anajua anavyojiandaa katika ufalme wa Mungu, anakaa smart kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kameni sijui hapa kwenu, lakini kule hayo tunaendelea kung'ang'ana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kung'ang'ana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, maana usipomwambia mtu atakuja kusema alikuwa ajui. Haleluya. Atasema hakuwa anajua kwamba ni dhambi. Vaeni wanawake vijana mavazi yanayostiri, mavazi yanayompa Mungu utukufu. Wewe hilo lako la kubana hilo mvalie mume wako kule chumbani. Tuko pamoja? Kama hilo la wazi mtuvalie wapi?
Pale chumbani mle ndani mkiwa wawili, sio kwa mama mkwe na baba mkwe. Mashemeji mnafanya shemeji ataoa anaenda kukuimbia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya watoto wengine wanafanya dhambi. Wamama waliojiandaa kupigana vita wametakaswa na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hauwezi kumpangia namna ya kuvaa. Yeye akiingia dukani anajua hili linanifaa mimi kwenda nalo mbele za Bwana. Hata na mishono mingine tunaiga hata tujui maana yake. Kuna mishono mingine imepasuliwa hapa mbele. Sasa umevaa gauni lako limesogea mpaka hapa. Hata hujui maana yake, wewe umepachika mwilini. Siku moja niliuliza nikaambiwa huo mshono unaitwa mlango wa shetani. Haleluya. Mlango wa nani? Sasa wewe vaa mlango wa shetani, siku ukifa leo, badala ya Yesu akunyakue kwenda mbinguni, unanyakuliwa kwenda jehanamu. Halafu watu huku tunabaki tukisema haleluya, tutaonana, na tunakayeonana naye amekwisha kuonana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Eti tunaimbaga kwenye msiba. Hey, tutaonana ndugu na dada, msilie, tutafanyaje? Tutaonana mbinguni. Kumbe mwenzetu kaenda jehanamu, tunang'ang'ana huku duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusome Wagalatia 3 mstari wa 27. Wagalatia.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Nyinyi nyote ambao tumebatizwa kwa Yesu Kristo tunamvaa Kristo mwilini mwetu.
Hapana Myahudi wala Myunani,
Hakuna Myahudi wala Myunani,
hapana mtumwa wala huru,
hakuna aliye mtumwa na mwingine akawa huru, wote tuko huru.
hapana mtu mume wala mtu mke.
Hakuna mtu mume wala mtu mke mbele za Bwana. Sisi ni mabibi harusi wa Yesu. Awe yule mume wako ni bibi harusi wa Yesu Kristo.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo.
Tumekuwa mmoja, mimi kabila ingine huko na nilitokea huko na huyo akatoka huko, tumewekwa pamoja kuwa Wakristo.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni Wakristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
tunarithi sawasawa na ahadi ambayo tumepewa na Kristo. Haleluya! Ahadi hiyo nani anaifahamu? Ahadi ambayo Yesu ametupa hatufahamu. Tumepewa ahadi ya kurithi uzima wa milele. Haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi wewe ni mwanaume, sisi zote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu ya Mungu. Mwanaume wake atasimama, mke wake atasimama, watoto wetu watasimama. Sisi zote tutapewa hukumu, tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu. Kwa nini watu wa Mungu, wanawake vile mlivyo wazuri namna hii, mnapendeza kwa Yesu? Kwa nini tusipendeze kwa Yesu na tuikubali mbingu ili iwe sehemu yetu ya milele? Tumeupenda ulimwengu, watu wanahangaika na mitindo iliyopo duniani, wanahangaika na mambo ya ulimwengu, wanasahau ya kwamba Biblia inasema kufumba na kufumbua hii dunia itakunjwa kama karatasi, haitakuwepo tena. Wale ambao waliomcha Mungu na kumtegemea Mungu wakawa wanawake mashujaa, wanawake walio na imani timilifu, wanawake waliojitolea kwa ajili ya mbingu, wataenda pamoja na Yesu, watapumzika pamoja na Yesu. Mimi ninachompenda Yesu ni kwamba kula ninakokwenda hakuna vilio, kula hakuna maombolezo, kula hakuna chuki wala fitina. Pale ninaenda kushangilia na Yesu. Ndio maana sitaki kuupenda ulimwengu. Nikiupenda ulimwengu nitabaki ulimwenguni. Ninampenda Yesu kwa sababu yeye anasema atatuoa sisi zote. Ndio maana naitetea nafasi yangu kama mwanamke. Sitaki kujali ya kwamba wanaume tu ndio wahubiri habari njema. Acha wanaume wasikie ya kwamba kuna wanawake ambao wamesimama wanawaunga mkono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Mwanaume anajisifu, Unaposimama unachapa neno la Bwana, ila ufundishe kwa umakini sana, usije ukawapoteza wana wa Mungu. Waambie njia ya kweli, wape mwelekeo wa kweli. Neno la Bwana linasema fundisha mafundisho yapasayo uzima. Haleluya! Sio, nilisikia sehemu fulani, nilikuwa shuleni nikasikia mwalimu akitoa ushuhuda kwamba mchungaji akaambia kwaya yake ishone sare ya kwaya, alafu alivyowaambia washone sare ya kwaya, kawaambia nataka wote kama watu 30, nataka wote washone sare ifikie kwenye magoti hapa kwenye mapaja katikati. Mchungaji, washone wote walingane, siwe fupi. Na wakashona hilo sare wote wakashona, wakiimba wakizunguka hivi wote wanabaki uchi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mimi nasema sitaona haya, hata kama ni kanisani kwangu wamevaa hizo sare, wapeleke kwenye moto, maana hazifai katika ufalme wa Mungu. Kwa vazi la heshima, mwanamke unajiheshimu, si ni sawa? Mwanamke unajiheshimu, unakaa ukipita barabarani wanasema kweli huyu ni mtumishi wa Bwana, sio kahaba la mitaani. Wanasema huyu ni mama, ni mama wa familia, ni mama anailea familia. Wewe umevaa hicho kibini zako, hivi wabinti zako watavaa nini? Maana wataiga kwa mama, watasema mama, na mimi nishonee kama ile yako. Bwana atusaidie. Haleluya, tumpendeze Bwana. Anasema sisi ni jeshi kubwa. Haleluya. Maana ya jeshi kubwa, nimewaambia ni wanawake ambao wamejipanga kuingia vitani. Ndio maana ya jeshi kubwa. Jeshi linaingia vitani. Haleluya. Jeshi linapoingia sehemu linafanya kazi inaonekana, kazi ambayo itapewa ushuhuda utaenea kila sehemu, kwamba wanawake wa New Harvest wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini tunaharibu ushuhuda sisi. Bwana tusaidie. Haleluya, tutunze ushuhuda. Ukiendelea kusoma Tito kwenda chini, nasema hawa wanawake wakiambiwa kuishi vizuri, ikiwepo yuko ambaye atakuwa anatupinga sisi, asiwe na sababu ya kutupinga, maana wapinzani tunao wengi, waliosimama kutupinga ni wengi, lakini leo akisimama anipinge Dorka, hawezi kunikuta kilabuni na kunywa pombe. Akitaka kunipinga leo, hata nikuta mimi mwanamke nimeacha kipenzi changu nimepata mwingine. Hapana. Bwana asifiwe. Mwanamke aliyeokoka anakuwa na mume mmoja. Tumeelewana? Lakini leo kwa vile ni siku za kumalizia, kwa sababu ni wakati wa kumalizia, wanawake wameshindwa kutunza hata ndoa zao, wameenda kutafuta wapenzi nje. Yaani ukiyakuta yamekaa yanakuta nisamehe kama mtu yanapopiga stori anasema hey, unajua yule bwana ananifaa, ananifaa na anaye wa kwake nyumbani asiyemfaa ameacha nyumbani. Mtu anasema nimeokoka nampenda Yesu, naenda wapi? Sema mimi ni sijaokoka naenda jehanamu. Tumeelewana? Usiambie watu unaenda mbinguni na wakati hauendi. Unakaa unajiheshimu. Unapomtumikia Bwana unajiheshimu. Wapendwa, tutangaze ushuhuda, tuambie watu matendo yetu ili wengine waje. Na anasema pale mwishoni kwamba ili jina la Bwana lisije likatukanwa. Hawa wanawake wakikaa vizuri, jina la Bwana litapewa heshima. Lakini tukikaa vibaya, tutafanya jina la Mungu litukane. Unajua linatukanwaje? Lile kanisa liko pale, wale wanawake ni wabaya, wale wanawake tabia zao ni mbaya. Angalia vile wanapishana hapo na wanaume, angalia vile wako waombea, angalia ni wasengenyaji, angalia wanawake wa hapana. Tukitafutwa na neno lolote lisipatikane kwetu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wanapotaka kutukosoa sisi, watukosoe tu kwa kutuonea. Haleluya. Lakini wakitaka kututafuta, waweke mitego yao, wasitupate sisi. Bwana atusaidie. Sisi tumejiandaa kuingia vitani. Sasa unapopiga vita vizuri, kweli unajichanganya tena na mambo ya ulimwengu. Haleluya. Unapigana hapa kidogo, unaenda huko kidogo. Tunaingia kwenye vita kabisa. Umejiandaa, umevaa silaha zote. Na silaha kuu ambayo itatufanya tupigane vizuri ni maombi. Haleluya. Kama wewe hauna maombi, huwezi kuweza hii vita, ni kali. Haleluya. Hii vita ina changamoto nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie habari za familia. Mke mwema tumepewa mfano katika kitabu cha Methali kwamba nani awezaye kumjua mke mwema? Haleluya. Mwanamke ambaye ni mwema, mwanamke anayestahili katika familia. Huyu mwanamke anakuwa ni mstadi, ni mtu anayefanya kazi ya mikono yake. Haleluya. Nizungumzie habari ya kufanya kazi ya mikono yetu. Mama aligusa kidogo asubuhi. Bwana atusaidie. Nikasema Roho wa Mungu ni mwaminifu. Maana nami nilikuwa nimejisikia kusema habari ya kazi ya mikono yetu. Sisi tumekuwa maskini kwa sababu hatutaki kufanya kazi. Na Biblia inatuambia mtu asiyefanya kazi na asifanye hivi, asile chakula. Kwani unataka kula chakula cha nani na kazi hutaki? Haleluya. Mwanamke afanye kazi. Mwanamke ajishughulishe. Pale nyumbani kwako Mungu anaweza akakusaidia ukaweka hata biashara hapo nje ukakaa ukatulia. Unapokoswa kufanya kazi, unapokoswa hela, tamaa za ulimwengu zinakuijia wewe. Unatamani kuvaa nguo nzuri, hakuna. Unatamani ununue kiatu kizuri, hauna pesa. Eti na mume wako bado anaendelea kung'ang'ana na kazi ya Bwana, hana hela ya kukusaidia ununue viatu. Haleluya. Yeye hapa anang'ang'ana na kazi ya Mungu, wewe huku familia inataka kula. Eti kanisa litakuwa linaloweza kukusimamia wewe. Wewe kama mwanamke jasiri, fanya kazi ya mikono yako. Buni kazi yeyote ufanye. Wanaodanganya kwamba mimi naona watu wamechanganyikiwa. Wanadanganya watu eti mchungaji hastahili kufanya kazi. Yeye akae tu ategemee kanisa. Kweli kanisa litaweza kutimiza mahitaji ya familia? Bwana atusaidie. Maana familia ya nyumba sawa watafanya, lakini hawataweza kumaliza yote. Mama, fanya kazi. Saidie baba pale nyumbani kazi. Ukileta shilingi 200 na baba akapata 200, familia itasonga. Utapata mafuta ya kujipaka, wapendwa. Wengine wanashindwa kufanya kazi, nenda kushika libaba la watu hapo, ninunulie hata mafuta. Tayari umeingia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya macho kutamani. Ukaona mwanamke mwingine amevaa kanguo kake pale ka kitenge, na unasema na mimi hapa lazima nivae kama ile kitenge ya fulani. Chui akakinunua shilingi ngapi? Hujui yeye akatoa wapi hela akanunua. Na wewe utang'ang'ana ng'ang'ana, ukikoswa lazima uanguke kwenye dhambi, kwa sababu wewe ni mvivu, haufanyi kazi. Bwana nisaidie. Kuangushwa kwenye dhambi, tafute kitenge na viatu na nyama. Bwana nisaidie. Nyama zimetuweka babaya, wapendwa. Haleluya. Hey, na wanaume wetu wa leo wameshikwa, akili zimekamatwa, hawajamjua Mungu, wengine hawajaokoka. Yeye nyama ikaje ikapikwa na kukia, hata aulizi ikatoka wapi. Bwana Yesu atusaidie. Yeye ni chakula tu, msosi, twende mbele. Ati mwanamke anajiuza huko analeta msosi. Haleluya. Nikajaribu siku moja kuongea na mdada fulani, nampa ushauri. Bahati mbaya mume wake anapita, nikawaita, ninataniana nao tu, nikamwambia kuja tuongee. Kaambie kuhusu tunaonaje hili jambo la mwanamke anaenda ananunuliwa nyama, nunuliwa vitu analeta na mwanaume anafurahia. Wapendwa, nilichoambiwa na huyo bwana siwezi kuamini mpaka leo. Aliniambia yeye alete nyama nile, yeye alete chochote nile, yeye avae vizuri, sinasaidiwa maisha. Wapendwa, Nilisimama hivi nikajikuta machozi yananitoka, maana nilijua huyo binti kazi anayoifanya ndio hiyo, na mwanaume anakula anasema anasaidiwa maisha. Lakini tukiingia kwa Mungu, sisi tuliyemcha Mungu, tukamlilia Mungu kwamba Bwana, tupe kazi ya mikono yetu, ilete hela kwetu, utafute hela ule kilicho halali. Wanawake, mnanisikia kweli? Chakula kilio halali, siende kula pesa za sio halali, alafu Yesu akija tunabaki duniani. Fanya kazi, haijalishi ni kazi gani. Wewe weka hata pale nje sukuma, nimeona wengine hapo wanauza nyanya, uza dagaa, watoto watakula, uza mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watoto watakula na maisha ya familia yatasonga. Tusife kwa kutokuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunabaki kuwa tumenyanyasika, unataka usuke nywele, hauna hela ya kusuka nywele, maana wewe unasubiri kwa mume wako akupe hela ya kusuka nywele, unasubiri akununulie. Je, ukiwa na kazi ya mikono yako, si utajisimamia mwenyewe wapendwa? Ama ukijisimamia ni vibaya? Mbona tumenyamaza? Hawa wanawake wamenyamaza, hawataki kufanya kazi, wanataka mafuta ya kujipaka kwa baba, nguo ya kuvaa kwa baba, kila kitu kwa baba. Mnawaumiza waume zenu. Bwana tusaidie. Hapo sasa kuna mwenye akaniambia kwamba alinitoa kwetu nifanye nini? Ni majukumu sawa, sitakataa, ni majukumu yake, lakini tunasaidiana. Si Adamu ameumba na Hawa, na hapo Mungu amesema ya kwamba nimeona usikae peke yako, nimekutafutia msaidizi. Ameni, tunasoma Biblia, nimekutafutia ili mfanyeje? Si tusaidiane? Yaani baba mchungaji akisimama akaleta shilingi 200 na mama mchungaji akaleta 200, tutakaa mezani tuambiane, baba, tunafanya nini? Watoto wetu wanakulaje? Wanaenda shule aje? Bwana Yesu asifiwe. Tunawalemea waume zetu, ndio maana kazi ya Bwana inaendelea kurudi chini. Bwana asifiwe. Tunawategea kwa sababu sisi hatujafunguliwa. Ukifunguliwa utamtegea mmeo. Mpe nafasi nzuri amtumikie Bwana. Wapendwa, nimeona hapa wanawake wanategea waume zao. Wakati mmoja nitamuomba mama askofu ataandaa mkutano wa wanawake na wanaume, tuje na waume zetu tufundishane habari ya ndoa. Sasa wakiwepo watawasema vile mnawafanyia pale nyumbani. Haleluya! Tutawaambia, watasema. Bwana tusaidie. Tena unakaa hapa na yeye anakaa hapa, sio kule, hatumtafuti hapa na hapa. Haleluya! Mnawanyanyasa hawa wanaume, ndio maana sisi tunaendelea kujaa, wenyewe wanaendelea kukua hivi. Maana analala, akiamka asubuhi anataka aende alete sukari, aende alete kuni, hata akusenyee kuni. Bwana tusaidie. Jameni, tusaidiane majukumu. Wanawake tunapokutana tufundishane namna ya kufanya kazi. Kama hutaweza kufanya biashara, mwambie mume wako akutafutie mtaji ufanye biashara yeyote, lakini isiwe ya kuuza banki, isiwe ni biashara isiyo halali, iwe halali mbele za Bwana. Ukifanya biashara sio mbaya, kwani ukifanya biashara hutahubiri Injili? Haleluya. Ulize mama pale, siku amekuja, sikuwa nyumbani. Si ni kweli mamangu? Nilikuwa nimelaluka asubuhi na mapema, nikaja nikakuta mama ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nikikaa chini, ukikaa mwanamke ukawa duni, watoto wako watakuwa ombaomba mitaani. Watoto wetu watakosa hata mavazi ya kuvaa, tukitegea baba zetu hawa wachungaji. Wako na kazi kubwa. Tusaidiane vile Biblia inasema kwamba nimekuomba msaidizi, na huyu msaidizi ni wa kufanana na wewe. Kwanza kama mume wako mnafanana naye, kwa nini unamwachia majukumu yanamlemea? Mnafanana naye kweli? Ni ubavu wenu kweli? Mbona mnanyamaza? Nauliza kwamba hao waume zenu mnafanana nao? Maana Mungu alisema nimemuumbia mtu wa kufanana, mnafanana naye. Haki, nimeona akina mama hamna huruma.
Huruma haipo. Bwana tusaidie. Mnahitaji kutubu. Haleluya. Akina mama wa upande huu, waume zenu kamwambia, nimekufanyia mtu wa kufanana naye, nimemfanya mtu kwa sura yetu na mfano Senego. Alafu huyu mtu nimekuwekea hawe msaidizi. Wewe mpaka kiberiti cha shilingi 100 unaenda kunyosha mkono kwa baba. Kweli akina mama, kweli. Na tumeingia vitani na tunapambana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ni kweli. Hebu tuone hao wanao hata hamtainua mkono, lakini tuko nao. Kiberiti ya shilingi 100. Hilo ni pepo la uvivu kabisa. Lishindwe kwa jina la Yesu. Tukikutana mwaka kesho, tutajua kila mtu amefanya nini. Mahali popote tutakutana, Bwana ametuweka duniani. Bwana amenipa uzima, nipo duniani. Tutajua kwamba unafanya nini. Kwa pamoja. Tutajua unafanya nini. Lazima utatuambia shughuli unayoshughulika nayo, maana mchungaji wako akiwa shahidi kwako. Hatutakaa na wanawake wasiotaka kufanya kazi. Wewe unataka uvae vizuri, unataka ule vizuri na kazi utaki. Haleluya. Bwana tusaidie. Wangapi wananiahidi ya kwamba wataenda kufanya kazi? Usipige vigelegele ya uongo. Tumetoka pale tulipo, tunataka kubadilika. Halo. Kiberiti ya shilingi 100. Eti baba mchungaji, leo najua baba hakuna kiberiti ndani. Ya shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 50 kinauzwaga. Kiberiti. Baba anaingia mfukoni kiberiti. Hapana, huo ni uongo, tunawaonea bana. Tunawaonea. Bwana atusaidie. Kiberiti ya shilingi 100, kuni. Mwanamke unataka ufanye nini kwenye familia yako? Unataka kufanya, wewe ni msaidizi wa kazi gani? Unamsaidia mwanaume kubeba mimba na kuzaa? Haleluya. Kubeba mimba miezi 9 na kuzaa, hiyo ndio usaidizi. Na hiyo mimba unayoizaa huyo mtoto, unataka nani atamsaidia kulea? Baba mwenyewe. Hebu tuone wale ambao watawahi kuingia dukani wakanunulia mtoto nguo kwa hela zao wenyewe. Hawatawahi kuingia dukani. Leo mama, nimepewa hela na baba, nimebana ganji 200 200 mpaka 20,000, nanunulia mwanangu nguo. Mama, piga mama yangu makofi, maana mmeinua kwa kujiamta chiamini. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke jasiri, moyo wa mmeo upendezwa naye, atapendezwa na wewe pale ambapo leo atakuja mwambie baba, niliuza mkaa nikapata faida ya shilingi 500, nimenunua sukari ya 500. Haleluya. Sitakuwa ni fair hapo, umemsaidia maisha. Bwana anajisikia vizuri. Ukamwambia leo baba, tuliuza hii dagaa tukapata faida, nikaona mtoto suruali imechanika hapa, nikanunua suruali ya 1000. Baba anasema asante. Unaendelea kubarikiwa mama. Haleluya. Tuache kuwa magolikipa, sisi sio magolikipa bana. Bwana Yesu asifiwe. Eti sisi tunataka tule golikipa, yani sisi ni kutaka mpira tu. Haleluya. Bwana hajatuita kwa hilo kusudi. Haleluya. Bwana hajatuita kwa hilo kusudi. Bwana ametupa uwezo kufanya kazi ya Bwana na kuifanya kazi ya mikono yetu. Na hii kazi ya mikono yetu italeta matunda kwetu. Kwani wewe hata sadaka unamwomba mume wako, yeye ndiye anabarikiwa ama wewe ndio unabarikiwa? Maana si yeye ndiye anakupa sadaka. Nani anabarikiwa? Wewe huna baraka zozote. Wewe hata sadaka ya leo hapa, kama uliomba sadaka ndio umetoa, utabarikiwa. Amebarikiwa yeye. Haleluya. Tuko pamoja. Msinichukie, lakini niko kwa kazi yangu. Haleluya. Haleluya.
Ukisikia kunibariki utakuja unibariki, uniage vizuri, usinichukie. Lakini tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tusitegeane kwenye kazi ya Mungu. Inaonekana kama nyumbani tunategeana, hata kwa kazi ya Bwana tunategeana. Tunamwacha mama mchungaji ashughulike na mambo ya kanisa, shughulike na mambo yetu, hata tumsaidie na kanisa litatusaidia. Kama wewe hautamsaidia, hata kanisa litakusaidia. Itakuwa inafika ni siku ya kutengeneza mchungaji, wangeleta unga na nini, wanakuletea hata sukari ya 300. Maana hata wewe utaweka nguvu yako. Mimi niliwafundisha hata watoto wangu siku ya tegemeza, watoto wangu waende dukani waemee, wakisimama kuleta madhabahuni ndio wa kwanza kuleta madhabahuni. Sina wenyewe ni washirika. Bwana asifiwe. Kwani hawataki kubarikiwa? Inakuwa ni siku ya tegemeza, hata mchungaji amekaa hawezi kuwa mfano ili wengine waige kwake. Haleluya. Na sasa mama mchungaji usimame, umebebelea hata sukari kilo 10 ukiweka pale, sitatoka huko hata kilo 100. Haleluya. Maana wataona mama ametoa. Haleluya. Bwana atusaidie. Unataka jambo la kanisa lifanyike, kuwa mstari wa kwanza. Haleluya. Wewe unataka kuwa duni hivi, unasema mchungaji anakaa starehe, hata wale walio ofisini wanafanya kazi. Wewe unataka ukae starehe, sasa mume wako ameitwa, unataka ukae tu, yaani utulie, usifanye kazi ya Mungu. Na huku tunasimama tunasema huwezi kufanya kazi ya Mungu kama majukumu yako ya familia yakikushinda kufanya. Haleluya. Nahitaji kufanya kazi yetu ndogo, hata kama yuko serikalini, shikilia cha kufanya. Wapendwa, kuna dada fulani nilikuwa nikimshauri hivi akaona ni vibaya. Hajui biashara, hajui chochote kile, hatuombi kwamba iwe hivyo, kifo kipo, mume wako anaweza akatangulia akakuacha. Yule dada siku moja mume wake akalala ghafla. Watoto wamezoea kula vizuri, nyama chips vizuri kutoka kwa mikono ya mwanaume. Leo mwanaume ameenda. Wiki moja ya pili watoto wanamuuliza baba yuko wapi? Mimi nataka nyama. Ana uwezo wa kuipata ile nyama. Bwana asaidie. Unaonaje kama angekuwa anajishughuliza anauza kamkaa? Angeuza mkaa, angeleta watoto wangekula ile nyama, wangeona mapungufu wapendwa. Haleluya. Watoto walimsumbua yule dada akalia mpaka siku moja akafika kwangu. Mama, ulikuwa unanisaidia mimi nakataa, watoto wananisumbua. Nikasema nitakusaidia, nitakusaidia leo lakini na kesho sitakusaidia. Bwana atusaidie. Haleluya. Bwana atusaidie tena. Wakati tunaambiwa hivyo tunaona ni vibaya, lakini ni vizuri tujishughulishe, ni vizuri tufanye kazi. Bwana atusaidie. Nendeni wanawake wa Yesu mkafanye kazi. Nenda mkafanye kazi mlikotoka. Nenda mtafute biashara. Nenda jifunze, kama hutaki biashara, tafuta basi hata ukajifunze kusuka nywele. Haleluya. Nenda ukafanye kazi yeyote ambayo utashikilia hivi ikusaidie. Ikupe kiberiti, mafuta, mboga. Tusaidiane. Neno kusaidiana. Sio kusaidiana eti tu chakula umekipika tusaidiane kula. Hapana. Haleluya. Si Bwana Baba ndiye ameleta umepika, sasa msaidiane kula. Na wewe siku moja wasaidiane kula cha kwako ulicholeta. Haleluya. Bwana atusaidie. Mama Askofu, si ni kweli? Si wafanye kazi. Wakifanya kazi, kazi itaenda vizuri. Itaenda vizuri. Watapata sadaka, nauli za kuja mikutano. Kuna wengine wameshindwa kufika hapa kwa ajili ya nauli, hawana mbele wala yaani mpakani asiyemjua Mungu hana mbele wala nyuma, na wewe mwenda mbinguni kabisa, umekata tiketi unaenda mbinguni, unakubali hauna mbele wala nyuma. Pepo huyo kwa jina la Yesu. Lazima tuwe na mbele, tujue na nyuma, tujue tulitoka wapi na tunaenda wapi. Haleluya. Tumeona huyu mwanamke ni mwanamke anayefanya. Hebu tusome kitabu cha Methali 31 mstari wa 11. Tuanzie wa 10. Biblia inasema, tusome.
Mithali 31 mstari wa Neno la Mungu linasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mke mwema. Mke? Hebu mwambie jirani yako wewe ni mke mwema. Anasemaje? Asije akakudanganya. Tutafika kwenye kipengele kitakachomuhusu. Endelea.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Kima cha huyo mwanamke kinapita kima cha marijani. Tuambie sasa, wewe ulikuwa unasema bwana wako akuletee. Tuendelee.
Moyo wa mumewe humwamini,
Moyo wa mumewe umwamini, ana shaka na wewe, anajua Bwana alinipa chombo.
wala hatakosa kupata mapato.
Yaani hawezi kukosa huyo mwanamke kupata nini? Hebu wewe na haleluya. Wewe unasemaje bana? Hawezi kukosa kupata nini? Haleluya. Mapato ya nini? Ya aibu. Ya aibu. Mapato ya heshima. Endelea.
Humtendea mema wala si mabaya,
Anatendea mumewe mema wala si mabaya. Wapendwa, pale mumewe amekosa chakula na anasema wewe watoto wangu leo watakula nini? Nifanye nini? Anavyoendelea kumea, umemtendea mabaya, maana una akili na macho unayo
siku zote za maisha yake.
siku zote za maisha yake.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Mbona anasemaje? Halo, wangapi wapo kwenye kongamano hili? Anafanya kazi yake kwa mikono, sio mikono ya mumewe, mikono yako hii ambayo Bwana amekupa iliyo na baraka za Isaka, Yakobo na Ibrahimu. Endelea.
Anafanana na merikebu za biashara,
Anafanana na ile merikebu ya biashara, na amka asubuhi na mapema na waisha biashara.
huleta chakula chake kutoka mbali.
Anatoa chakula chake kutoka mbali.
Tena huamka kabla hujaisha,
Tena mwanamke mwenye hekima, niwaambie leo, wanawake wenye hekima, watafutaji, alali mpaka saa 12 na koroma kitandani.
huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Yeye anaamka asubuhi na mapema, chomeo la kwanza ameamka, anaandaa chakula kwa ajili ya familia yake.
na wajakazi wake sehemu zao.
Anapanga huyu amewahi, anaanza baba anarelax. Sawa baba. Baba anafanyaje? Anarelax. Akiamka chai iko mezani. Ametandaa chai, wafanyakazi, wewe nenda hivi, wewe leo utaenda shambani, wewe utaenda ulete nyasi ya ng'ombe, wewe utaleta maji. Anapanga ratiba ya familia. Mwanamke mwenye akili
Huangalia shamba atalinunua.
anaenda anasikia sasa, ananunua shamba kwa pesa ya mikono yake,
Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
kwa mapato ya mikono yake. Wapendwa, mapato ya mikono, anapanda mizabibu. Yaani anaenda ananunua shamba, ananunua mbegu, anaenda shambani, anapanda mahindi, anapanda sukuma, anapanda nini kwa ajili ya familia.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi.
Kwenye viuno vyake amejifunga nguvu, yaani mshipi, yaani amekaza viuno, sio mlegevu.
Hutia mikono yake nguvu.
Mikono yake ina nguvu, sio milegevu.
Huona kama bidhaa yake ina faida.
Akikaa amekaa sasa, anaangalia kwamba leo niliuzaje, faida gani nilipata?
Taa yake haizimiki usiku.
Taa yake haizimiki. Achia hapo niwaulize swali.
Hutia mikono yake.
Achia hapo mama, asante. Mama zangu mtanisamea, sitawaguza na waheshimu. Haleluya. Mamangu na kuheshimu, niko chini yako, tafadhali sitawaguza. Naomba wake wa wachungaji tusimame. Mimi nikiwa mmoja wao nimesimama. Wake wa wachungaji, yaani wewe mama mchungaji mwenzako wewe. Mama mchungaji. Si ndio hao hapo wamesimama? Tuwapige makofi mazuri. Hawa ni mama zetu. Usikae, sijasema ukae. Wanatulea kwenda, wanatufundisha vizuri, wanatupa malezi mazuri. Si ni sawa? Niambie, ni siku gani ya mwisho ulimnunulia mumewe suti akavaa? Kama wewe Ansha, mmekataa kumnunulia suti ya kuvaa. Niambieni mama zangu, shati mara gani ya mwisho ulinunua shati safi ile ya kwenye 25,000, ile safi, yaani akisimama madhabahuni wako wakula nasema mwezi huu wa tano utanipa namba yako ya mchungaji. Nasikia mama, sitaingilia lakini nitajua vile nitaongea. Haleluya! Na kama hujawahi mnunulia mmeo zawadi, inua mkono wako juu kwa imani, usiogope. Wake wa wachungaji sitasema na washirika, sitasema na wamama kanisa jini, nyamaza, hakuna. Tukikutana mwaka kesho, mwaka kesho nimewakariri sura zenu wote. Huyu mwanamke anaenda kwenye kazi, anafanya kazi na anaangalia faida aliyoipata. Ile faida akiweka chini, anapanga mtoto avae hivi, unanunulia mtoto wako nguo, unaacha mtoto wako wa kwanza. Wonderful. Mmewe ni mtu gani? Mchungaji yule mume wako yule yule ni kijana wako wa kwanza madam. Sawa? Napoingia dukani tunataka mwanao avae viatu vizuri, afanye avae yeye wa kwanza kwa kazi ya mikono yako. Haleluya. Mwaka juzi nilimwambia, wakati nilikuwa Uganda, nilimwambia Mungu sitafundisha wamama kila ambacho sikifanyi. Haleluya. Mume wangu kipenzi akisimama hapa atakwambia ni ndio, ni kweli. Nataka kuemea watoto kama ni Krismasi, kama ni wakati nimebarikiwa na mikono yangu. Yeye wa kwanza avae shuti, sati na viatu. Watoto wangu wapate nyumba. Yeye ananifalisha. Yeye ananifalisha, lakini kwa nini wewe usifanye hivyo? Tubadilike. Wamama tubadilike. Sema tubadilike. Haleluya. Tutabadilika. Yaani utawahi mpa mume wako zawadi yeyote, hata ya kiatu. Tunataka uwape suti. Suti. Tunataka suti. Sio washirika, mnataka washirika wawanunulie na nyinyi hamnunui. Haleluya. Huyo mwanamke anafanya kazi ya mikono yake, anaamka asubuhi na mapema, anaacha watoto wamelala. Wengine watoto wanaamka wanaenda shuleni na njaa, hujapika hata chai, umelala tu kitandani. Unafanya nini kitandani? Mwanamke unafanya nini kitandani? Unalala unafanya nini? Sasa unakumbatia ambaye hata umpendi. Haleluya. Wewe unataka umkumbatie umalize, lakini hutaki kumpenda. Muoneshe upendo. Unajua upendo ni vitendo, sio mdomo tu. Haleluya. Haleluya. Wewe unataka useme kwa mdomo. Haleluya. Huyu mwanamke tumeona ya kwamba anajali watu, anajali watu. Wewe hata jirani akija pale inahitaji umjali, ana shida msaidie. Tuko pamoja. Hana unga mpe unga. Haleluya. Usitake kula ushibe, jirani yako amelala njaa. Sisi tumeingia vitani wapendwa, tunataka tupambane kwa ajili ya ufalme wa Mungu tu, tupambane kwa hali na mali, tupenye tuingie mbinguni. Na ili tuingie mbinguni, Bwana ataipima kazi yetu. Haleluya. Kazi ya kila mmoja itapimwa. Utakuja ushangaa umefika mbinguni unauliza, hey, mume wako mara ngapi ulimhudumia kwa kazi ya mikono yako? Eti mimi mara moja kwa mwaka. Wewe tumeona ya kwamba huyu mtu anapenda watu. Kwanza, jambo lingine, ana hekima. Mwanamke mcha Mungu ana hekima, ni mshauri. Tuko pamoja? Haleluya! Ni mtu anayepeana ushauri kwa watu wengine. Wewe wanapokuja pale nyumbani, aita mama kanisa amekuja, tuachane na hao mama wachungaji basi, wale viongozi wa makanisa.
Tuna wenyekiti wa wamama, tuna makatibu, tuna wahazini, tuna washirika wa kawaida. Wamekosana, wanahitaji washauriwe. Sisi tunaenda kumwambia huyu bwana hakupendezi, kwanza sio show yako huyu, sio handsome, achana naye, tena utafute mwingine. Huo sio ushauri wa kiroho. Tumeelewana? Mpe ushauri wa kiroho. Mwambie kwamba katika familia watu wanakosana, tena wanarudi pamoja. Tumeelewana? Huyu mwanamke alikuwa ni mshauri, alikuwa anatumia hekima ya Mungu kushauri, hata anamshauri hata mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamewahi kushauri waume zao kwa ajili ya huduma? Huduma tu, yaani kazi ya Mungu. Kweli anamtia nguvu, anamshauri nani? Mmoja. Na watu sema, usisemee wengine, usema ninamtia, sio ninawatia wengine. Hapana, unawatia ushauri, unawapa wangapi? Si ni mmoja hivi? Wewe sema mimi namshauri, na mwingine ajisemee. Kuna wengine hawajawahi, mama mchungaji, hawajawahi, maana si hawajaitwa wao. Hey, kuna wengi hawajawahi peana ushauri kwa ajili ya kazi ya Mungu, wanasema hawajaitwa. Niliwaambia asubuhi, wao wapo, na hata utashangaa tuko nao katika kongamano hili. Utashangaa, we cheka tu. Naona wengine wanacheka cheka hapa, sijui wananichekelea mimi, sielewi, lakini kumbuka kwamba wapo katikati yetu ambao wanasema hawajaitwa wao. Tutataka kujua mwaka ujao kwa nini hujaitwa wewe. Bwana atusaidie. Kwa nini wewe hujawa tayari kuitwa? Na kwa nini hutaki kuwa msaidizi kwenye huduma? Unataka ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Unataka ufanye nini? Wake wa wachungaji wafanye kazi, wake wa vijana wafanye kazi, wake wa wazee, wazee kwa wazee, tufanye kazi ya Bwana. Maana sisi sote, Biblia imesema hapo kwamba Yesu ametutoa mbali kila mmoja, ametuunganisha pamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tukubaliane ya kwamba tutafanya kazi ya mikono yetu. Tukimaliza kufanya kazi ya mikono yetu, kanisa litaenda vizuri, tutakuwa na kitu cha kumtolea Bwana. Haleluya. Hey, mafungu yetu ya kumi yatapatikana. Tusiseme kwamba washirika ndio wanatoa. Unajua hata sisi tunatoa fungu la kumi na sisi ndio wa kwanza kutoa. Huwezi kubana watu watoe fungu la kumi wakati wewe hautoi, na hawawezi kutoa, maana hawa wanaiga kutoka kwetu. Bwana tusaidie. Ili mafungu yetu ya kumi yapatikane, sadaka zipatikane, shukrani ipatikane, kazi ya Mungu isindikizwe kwenda mbele, lazima tufanye kazi ya mikono yetu. Haleluya. Na kama uko mahali hapa wewe hujui biashara, unao mtaji lakini hujui biashara, sogelea hawa mama watakufundisha, watakuambia biashara na mtaji kiasi gani, eneo ulionao, je, ili eneo linaweza kufanya kazi gani? Maana kuna maeneo mengine utauza mkaa utatembea, utauza mboga mboga itaenda. Kuna eneo lingine unaweza uza hata mitumba itaenda. Kwa hivyo unapewa ushauri. Tumeelewana? Na jitahidini washirika kutafuta ushauri kwa watu waliomcha Mungu. Siende kutafuta ushauri kwa watu wale wapakani, wala hawatakusaidia. Kwanza ukitokapo hivyo, saa hiyo hiyo wanasema fulani alikuja kwangu kuniomba ushauri. Tunaelewana? Mimi tangu nilimjua Mungu na nikaelewa maana ya Mungu, sikuwahi kumwomba hata dada yangu ushauri asiyemcha Mungu. Ninamuomba ushauri mtu aliye karibu na mimi na anamjua Mungu. Ninajua huyu mtu hataenda kutoa aibu zangu nje. Tunaelewana? Lakini hao wa mataifa tunasema eti tuna marafiki aliye nje ya kanisa ni rafiki. Wapendwa, kuna siku rafiki atakuaibisha mpaka utashangaa. Haleluya. Mimi nilijifunza zamani kwa dada fulani aliyekuwa rafiki yangu. Wakati aliamua kunipiga chini, nilisema sina rafiki ambaye hajamjua Mungu. Rafiki yangu abaki kuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana tusaidie.
Haya marafiki na makundi tunayojiwekea nje yanatutoa sisi kwenye uwepo wa Mungu, na haya makundi yanatufanya sisi tushindwe kufanya kazi ya Mungu, maana yana ushawishi mwingi wa pendo. Tusimame basi. Haleluya. Hivi mpaya malazi ni golikipa? Hapana. Bana, acha mchezo. Fanya kazi ya Bwana. Ile kazi ya Bwana ipendeze. Ile kazi ya Bwana tuifurahie na tuone uzuri uliopo. Acha kuomba omba. Najua unapomwomba huyo mzee mpaka zikiberiti ya shilingi 50, wewe ni omba omba. Siseme ni majukumu yake, hapana, uongo. Mungu atubariki. Mwambie Mungu akusaidie. Niwaambie Mungu akutoe hapo ulipo kwenye vifungo. Wakati tunaenda kuomba, tunaomba yule mama asogee mbele na watumishi wa Mungu tutanyoosha mikono yetu, tutapomoa hivyo ambavyo shetani amekamata katika tumbo lake. Sijui ni yeye atakuja atajieleza. Tuwe na imani kwa Mungu wetu, maana yeye anasema yeye ni mwanzo na tena mwisho, na hakuna jambo gumu la kumshinda nani? Yaani wewe upende usipende, hakuna litakalo mshinda nani? Wewe uweke imani na wewe uamini kwamba Mungu wa mbinguni anafanya, na uambie Mungu, Mungu ninakushukuru kwa sababu ni wakati wangu, maana kila jambo lina majira na nyakati zake. Kuna wakati unafika jambo linafanyika, na ninamwamini huyu Mungu kwamba anafanya. Sitawahi kubahatisha kwake, sitawahi kufanya sarakasi kwake. Ninamwamini moja kwa moja kwamba yeye kwake ni ndio. Akisema ndio ni ndio, na akisema hapana ni hapana. Tumeelewana? Kwa hivyo ni wewe mwenyewe na umri gani? 28. Namshukuru Mungu kwamba alisema miaka 30 kwenda chini. Umeolewa? Uko na muda gani kwenye ndoa? Miaka 6. Huu ni mwaka wa 7. Umeokoka? Unasali wapi? Mshirika wako ni upi? Haleluya. Nataka tuombe. Mama kuja, mtumishi wa Bwana kuja. Nataka tukamate hili fungu. Wakati nilikuwa naomba, nilikuwa naona limefungwa fungwa. Kuna vitu nilikuwa naona vimefunga, yani kama vile unaona mpira umefunga funga, lakini niliona ile mipira imefunguka. Na tumwamini Mungu. Haijalishi ya kwamba umechukua muda gani, lakini Mungu wa mbinguni anajua majira na nyakati. Hawa watumishi wa Bwana wanaenda kukushika hapa. Na umwamini Mungu na uweke tumaini kwa Mungu. Umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Ponye kwa jina lako.